Kwingineko, mtazamaji, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amewaonya maafisa wakuu serikalini na maafisa wa usalama wanaojihusisha na biashara ya pombe haramu kuwa watakabiliwa kisheria. Akizungumza nje ya afisi za mratibu wa kaunti ya Kiambu baada ya kukamilisha kikao na wadau wa usalama, Murkomen amesema kuwa kaunti ya Kiambu ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi na visa vya pombe haramu, huku akitoa hakikisho kuwa serikali imejitolea kushughulikia swala hilo. Aidha, pia ameonya wanasiasa dhidi ya kutumia wahuni na kusababisha vurugu, akisema waliohusika na uhalifu wa aina hiyo hawatasazwa.
Alcohol abuse and drug abuse will become one of their key indicators of their performance. And we will be going for the local community to ensure that we take a very firm decision against the officers at their locality, and the disciplinary measures will be instituted against them. Officers also who have stayed in Kiambu for far too long, became familiar with the environment, and they have become part and parcel of this business, will be dealt with decisively. And we want also to make sure that there is, I have told the Deputy Inspector General of Police here that they must now institute transfers that are regular to make sure that nobody is getting familiarized with their local environment in a manner that they become compromised in terms of service delivery.
Maafisa wa polisi kaunti ya Narok wanachunguza kisa cha kuuawa kwa mfanyi